Umeelewa? Na wasanii ndio wanaposti, walokuja wachache ndio wanaposti RIP RIP RIP, lakini washaomba msaada. Na hao ambao tunawafanyia matangazo wa mabosi hawa, mimi nawachana. Unafanya ambassador wa kampuni ya watu, unatangaza mabiashara ya watu, unaumwa wale watu wakupe hata 10,000. Umeelewa? Wakupe hata shilingi ngapi? Mimi nilifua na mama yangu, lakini nishafanya ambassador ya vitu vingi, nishatangaza matangazo mengi. Mama anaumwa, mimi niko Mbeya namuuguza, ni wachache niliokula nao ndo mpaka sasa nakula nao na nitakula nao mpaka niingia kaburini. Yaani nilikula na bendi ya Arusha huko mwanangu, afu mimi hapa nimefanya kazi za watu, nimefanya kazi na Konde, nimetumikishwa kwenye vibarua ambapo mpaka napigwa visu, nimefanya mashow ya Konde kibao, nimeandaa mashow, lakini nimefanya vitu vingi. Lakini mamangu sikupata kitu. Alikiba ambaye nilimsnitch, alinipeleka polisi na Alikiba ndio alionipa mila lambilambi. Sijui unanielewa? Alikiba ambaye nilimsnitch, nilikuwa simpendi, nikamchamba mtandaoni, akaniweka polisi, lakini ndo meneja yake ananipigia. Aunty Lulu, pole na msiba, ukirudi dada tutafute. Narudi Karimu ananiona, ananipa hela. Bendi ya Arusha kwa naitangaza, akaja akanipa milioni 1. Msanii hamna hata huyu. Wakilamba Lulu anakuja na shida kwangu akunipa hata huyu.